Maendeleo kata ya Ilola halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, Bi Bandi Magoye amenusurika kifo pamoja na familia yake ya watu wanne baada ya watu wasiojulikana kufanya jaribio la kuchoma nyumba anayoishi katika kijiji cha Ihalo. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia February 19 majira ya saa 8 usiku, wakati afisa huyo wa maendeleo akiwa amelala yeye pamoja na familia yake, ambapo chanzo cha awali kinatajwa kuwa ni mgogoro kati yake na aliyekuwa mume wake, huku akienda mbali zaidi kwa kusema kuwa pengine maadhimio ya kijiji ya kutaka kuwaondoa ikawa ndiyo sababu. Hata hivyo, inaelezwa kuwa wawili hao walishatengana kupitia mahakama ambapo talaka ilitolewa ili waweze kuishi kwa amani. Aidha, jitihada za kumpata kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga bado zinaendelea. Ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Na mafuta ambayo yalikuwa yamechomwa, lakini pia kulikuwa na moto ambao ulikuwa unawaka sehemu ya mlangoni kuelekea ndani. Baadaye nikapiga kelele kwa watu ambao walikuwa ndani kwangu, wakawa wameshtuka pia wakaamka, tukasaidizana kuzima moto huo. Moto ulikuwa umewaka pande zote mbili, milango yote ambayo ni ya nje yote ilikuwa inawaka moto. Lakini tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kuuzima huo moto bila kuleta madhara ambayo. Tukio hili nalihusanisha na tukio ambalo limekuwa likisemwa hapa. Ni wiki moja na sehemu ambayo imepita, kulikuwa na kikao ambacho kilikuwa cha ODC kwa ajili ya kushughulikia mambo ambayo hayako sawa kwenye kata hii, likiwemo na sungusungu kufuatilia mambo ambayo yako kisheria. Lakini baada ya wataalamu ambao walialikwa kutoka nje ya kata hii ambao walitoka tarafani kulizungumzia mpaka likaisha. Baada ya kikao tulitawanyika, lakini kwenye kata hii katika kijiji na senta ya Ihalo kukawa na kikao kingine ambacho kilikuwa ni cha sungusungu. Wa kata na afisa kilimo pia na diwani, basi wakasema hatuwataki kwenye kata yetu, tafuteni kata za kwenda kufanya kazi. Lakini kwenye tukio hili naihusanisha na hiyo kwa sababu wenye jamii yao walikuwa wamekataa sisi tuendelee kuishi huku kwa sababu ya kwamba wao hawataki kufata mambo ambayo ni taratibu za kisheria kuhusiana na matukio ya kikatili hasa ya watoto ambao walikuwa wamembaka mtoto mwenzao wa miaka 5. Wao ni watoto wawili wakiwa na miaka 13 kila mmoja. Mpaka sasa hivi, yani sitamani usiku uingie. Yani natamani angalau hata watu waliokuja kunifariji hapa wawepo hata usiku unavyoingia, kwa sababu yani nina hofu sana na usalama wa maisha yangu. Kwa sababu sasa sijajua nitalalaje, sijajua nitaishije, na baada ya hapa nini kitaendelea, kwa sababu tishio hili ni la ukosefu wa amani sana. Kama milango miwili yote inafungwa, mafuta yanawashwa na moto unawaka, kama hujashtuka baada ya lisali moja ilikuwa ni mauaji. Na maana ni watu watano wote tungeteketea ndani ya nyumba. Cha kumshukuru Mungu ni kwamba tuko salama, Mungu katunusuru.
Hapa nilikuwepo hapa mida ya saa 8 usiku, alinikuta yule mama akaja kunigongea mlango wangu hapa kwamba njoo nisaidie hapa jirani. Nikatoka hapo kaenda pale kwa jirani. Nilipofika pale kwa jirani bwana, nikaona lile tukio, nikuta moto umezimika, kuta moto umezimika, na mimi nikawa nashangaa tu. Badala ya kushangaa hapo, ikabidi tuwapigie watu wa hawa nani wa Busalama, ndio wakaja sasa wale sungusungu kuja kushuhudia na hao itilafu, kwa sababu na walitamka hivyo, ni walitamka hivyo kwa sababu hata mimi nilikuwa naona kwamba pale kwanza, hata mimi sikujua kwamba ni sababu gani ya kumtolewa yeye humu kijijini.
Kuacha kufanya kazi, si ndio hivyo? Basi na mimi hilo linanipa hofu.
Kwa tukio lililompata afisa wetu, afisa maendeleo ya jamii, naweza nikaliunganisha na vitisho au kutaka kumwangamiza kwa jitihada anazozichukua mbalimbali kupinga au kuchukua hatua dhidi ya vitendo vya ukatili. Sisi jana tulikuwa na ufuatiliaji ambao tulikuwa tunazunguka kwenye kata, sio kata hii, tulipata kata nyingi kufuatilia na kuangalia jinsi tunavyoweza kufanya kazi na watu mbalimbali katika jamii kwenye hususan masuala yote ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Bakwa, tukazungumza na wazazi, lakini pia kumuona mtoto yule kwa ajili ya msaada wa kisaikolojia, na baadaye kupokea tukio hilo, kusikia usiku limetokea, tumehusianisha kwamba wameunganisha lile tukio la serikali au halmashauri kufika na yeye usiku wake kupata tukio, tunaona linahusiana na tukio lile lile la mtoto kubakwa, kwa nini amechukua hatua. Kwa hiyo naona waliofanyiwa tukio au jamii haiko tayari yeye achukue hatua.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.